Ameilaumu Urusi kwa kusababisha kukatika kwa umeme sehemu kubwa ya mashariki mwa nchi hiyo, huku miji ya Kharkiv na Donetsk pamoja na maeneo mengine ikikosa huduma hiyo kabisa. Amesema Moscow imeshambulia inayotumia kuhakikisha nishati ya joto kipindi cha baridi karibia Nyanza.
Ili kurejea kwa umeme baadhi ni maafisa humo sema maeneo raia hiyo ngine huduma hizo nchini humo amesema cha umeme Kharkiv kimeshambuliwa. Anatoli Torian, naibu wa huduma za dharura mkoa, amezungumzia pia tukio hilo.
Був нанесений удар по структури.
Makombora yameharibu miundombinu. Transformer iliyokuwa inahudumu kwenye jengo ambalo lilishambuliwa na makombora kulikuwa wawili wa zamu. Tumeona mwili wa mmoja na kumtafuta mwingine wa pili linaendelea.
Зараз веду пошуки другого.
Akitoa hotuba jana, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameongeza wanajeshi wa nchi hiyo kwa mashambulizi ya hivi karibuni waliyoyafanya.
Сьогодні ваші дії на і сході бачать і відзначають всі і в захваті.
Kwa sasa kila mtu aona tambua matendo yenu mnayofanya kaskazini, kusini na mashariki mwa Ukraine. Dunia inavutiwa, adui ananyikiwa.
Панці. Україна вірить у вас, ми за вас.
Ukraine inajivunia ninyi, inaamini, inawangoja ya ushindi, lakini tuna uhakika mudu tafia mipaka yote, sehemu zote.
Простий шлях до перемоги, але ми певні вам до снаги. Ви вийдете на нашу на всі його ділянки.
Mtaona watu wetu wenye onesha haja huo, tuna ushindi.
Назвемо це перемогою.
Kwa upande wake, meya wa Izium, mkakati mashariki mwa Ukraine unaolewa na Urusi kwa mwezi Machi mwaka huu, amesema wakazi wake waliokipaswa kurejea baada ya majeshi ya Ukraine kurejesha, hatua ambayo ilitisha Zelensky kwa Jumapili. Valery Menko ambaye naye anatarajiwa kurejea mjini humo ameiambia BBC kwamba vikosi vya Ukraine kwa sasa vimekuwa vikitafuta wanajeshi wa Urusi.
Наша армія в місті Ізюмі вже піднятий державний прапор.
Makombora yameharibu miundombinu. Transformer ya umeme iliyokuwa inahudumu mji wa Kharkiv imeharibika.
В місті зараз спокійно, воєнні займаються зачисткою, обходять територію міста, шукають.
Kwenye jengo ambalo lilishambuliwa na makombora kulikuwa na maafisa wawili wa zamu. Tumeona mwili wa mmoja aliyeuawa. Zoezi la kumtafuta mwingine wa pili linaendelea.
Amefahamisha kuwa raia wameanza kurejea japo hakuna chochote baada ya mji huo kuharibiwa na vita, ila tu ni kutokana na mapenzi walionayo kwa mji wao, ambapo pia wamekuwa wakichangia kuujenga upya.
Taarifa yake Halima Nyanza. Chama cha